Uhaba wa maji safi katika kaunti ya Mombasa umetajwa kama changamoto kuu inayowakabili wakazi, ikifuatiwa na swala la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana na hali ya utovu wa usalama. Haya ni kwa mujibu wa kamati ya seneta wa Busia Okiya Omtatah, ambaye ametangaza azma ya kuwania kiti cha urais uchaguzi mkuu ujao, ambayo imekuwa ikizunguka kaunti mbalimbali nchini kuchunguza changamoto za Wakenya.
Tumesikiza watu wa pwani sana, na kwa kusikiza watu wa pwani, ile information tunachukua, tunaenda kutengeneza manifesto, itatengeneza policy document, itachangia mpaka budgeting, national budgeting. Unajua Okiya Omtatah vile alisukumwa na Wakenya kuwania kiti cha urais, alisema bado ni wale wale Wakenya ambao watamwambia ni nini wanataka.
Kulingana na mwenyekiti wa kamati hiyo Mary Kathomi, maoni na hisia za Wakenya ni muhimu katika kubuni manifesto za mwanasiasa huyo ambaye amekuwa akizungumzia kwa wazi maswala yanayowaathiri raia na hata kupinga baadhi ya mipango ya serikali mahakamani.
Na tumeona shida za watu wa pwani. Jambo la kwanza, hawana maji. Hawana maji kabisa ya kutumia. Hakuna maji ya watu kupika, kufua. Ile ni jambo kubwa linasumbua watu sana. Wavuvi hata pale Wasini, wavuvi walilia, hakuna mtu anakumbuka wavuvi. Pia tumesikia maneno na hawa watoto wachanga, hakuna kazi, wamesoma, wamemaliza form 4, wazazi wana pesa kuwapeleka shule. Wale wameenda shule, haya funding model inasumbua, wanaenda kidogo hawezi kusoma, wanarudi nyumbani. Kwa SMEs, wale watu wa biashara ndogo ndogo, watu wa pikipiki, wamesema taxation iko juu sana.
Wakazi wa Mombasa walipata fursa ya kuelezea changamoto sugu zinazowakabili likiwemo suala la ufisadi ambalo wanasema limelemaza uwajibikaji wa rasilimali za umma. Wamesema kuwa Mombasa imewachwa nyuma katika juhudi za kukuza talanta za vijana kutokana na ukosefu wa viwanja bora, hali hii ikilaumiwa kutokana na ongezeko la uhalifu na matumizi ya mihadarati.
Nafikiri kufikia mpaka saa hizi sisi wakazi wa hapa Mombasa ni wanyonge kwa sababu stadiumu hatuna stadiumu. Kwa hivyo ukiangazia masuala ya mpira na talanta zote zimefinywa, ndio unaona vijana wengi wameangukia kwa mihadarati na uhalifu, kwa sababu an idle mind is a devil workshop. Ingekuwa vijana wanajihusisha na sports na talanta, sidhani kama tungepata vijana ambao ni wahalifu ama wanatumia mihadarati, kwa sababu muda wao mwingi wakifanya mazoezi na kuenda katika ukumbi za social hall na kufanya vipaji vyao, nafikiri tungepata vijana wengi hawako katika uhalifu na mihadarati.
Mwanaharakati Walid Sketi amewahimiza wananchi kuwachagua viongozi bora wanaozingatia maadili na uwajibikaji.
Wahusika wingi katika mjadala huu wameweza kulalamikia swala la mtu wetu, swala la ukabila. Na hii ni kasumba ambayo sisi kama vijana tunawahimasisha ama hamasisha vijana wengine kote nchini waiondoe hii kasumba ya kuwa ni lazima awe kabila yangu ndio awe kiongozi, ni lazima awe sura yangu ama dini yangu ndio awe kiongozi. Hili ni jambo ambalo tunalipiga vita pakubwa.
Tunataka alternative leadership, tunataka kiongozi ambaye ataweza kuaddress odious debt, kwa sababu tumeweza kupata ya kwamba nchi yetu inazidi kukopa na zile ushuru ambayo tuna collect kutoka kwa wananchi inaenda kulipa deni ambayo ilichukuliwa na watu binafsi. Kitu cha pili, we want a fearless leader ambaye anaweza simama imara aka protect the rule of law.
Kufikia sasa, kamati hiyo imefanya ziara katika kaunti 30 miongoni mwa kaunti 47 nchini.